Hey guys, ndio nimeamka. Nilikuwa nimelala juu nilikuwa night shift. Nataka kwenda hapa kwa shop ya viatu kuchukulia watoi gumboot. Acha kwanza niwageuzie, lakini hii place mnaijua already. Alafu wacheni niwaambie story venye watoto wangu tulienda kwa wenyewe. Karibu wani embarrass. Si karibu, venye walini embarrass. So ndio ile shop ya viatu pale inaitwa Schumann. Hapo ndio tunaenda kuchukua gumboot. Na si mnaona weather ya huku kila time inakuanga mbaya. Kama saa hii kunanyesha. Hii place mnaijua by now. So nilikuwa nasema juzi nimeenda kutembelea beshte yangu anaitwa Jenny. Jenny ni Mkenya pia na madhake alikuwa amekuja kumvisit. So na before madhake aende nikasema wacha niende nimsalimie. Si nikaenda. Jenny of course ameolewa na Mjerumani. Kwenda of course watoto wakacheza, wako na watoto the same age na Wambui, wakacheza wakacheza. Of course kama wanacheza tuna prepare food. The food was German, ilikuwanga German food. So si tukapikiwa. Hapa ndipo watoto karibu wani embarrass. Unajua kitu moja nasemanga, unaona sisi venye tunakuanga tumezaa watoto wa Kiafrika na tumetoka Kenya, so most of the time tunapikia watoto nini? Chakula ya nyumbani. So mimi kwangu nimeng'ang'ana na maugali, nimeng'ang'ana na mapilau. Kumbe watoto wangu ni Wajerumani na hawaniambii. Watoto wangu sasa kwa Jenny venye chakula iliyekuwa kwa meza, mimi hapa nishawaambia, oh, aya na matiriaga, as in watoto wangu hawakulangi vizuri, they are not good eaters. Nishawa warn wasishtuke wakiona watoto hawakuli. So si chakula ikaekelewa kwa meza, nie mareke guire, wacha watoto wangu wajisunde. Wacha watoto wangu wakule. By the way, niko kwa hii shop ya viatu na pia wanauza tu bags. Kaka nikapoa kama mtu anaenda shule. Unaona tu viatu tupoa. Kama hii ni 35, imereduciwa imeenda 35, lakini siku hizi kuvaa high heels na umama. Unaona kiatu vegan. Ni vegan na hii ni poa. Ni poa. Na inatoka €50. So huku viatu zikiuzwa zinaekangwa na sizes, of course, hata home I guess. Na mnaona sasa mimi niko hapa cause mimi ni size 38. Na ile lebo inaitwa Tamaris. Nilikuwa nimejaribu hii kiatu place ingine iko comfortable na unaona ni €40. It's so comfortable na unaona inakaa skinny. Kwa hivyo mguu haikai nono. But mimi so far niko na viatu. So leo nimekuja kutafutia watu hii gumboots. Skechers. Unajua juzi nilinunua kiatu ya Skechers. Mzee ananiambia ati hiyo ni ya Skechers, ni za kukimbia. Si inakaa tu fiti. Anataka €40. Anyways, twendeni tukatafuta watu hii gumboot. Alafu tutoke huku juu ya music. So guys, kama mnaona hapa kwa video, hii place imewekwa place ya watoto, place ya wamama, place ya wababa, hivyo. So saa hii niko kwa kona ya watoto na pia viatu za watu hizi zimepangwa na age. Nataka tu kuambia kitu moja. Unajua juzi nilisema ukizaa huku Germany unalipwa, lakini watoi ni expensive. Unakuta mtoi na mguu inamea kiatu. Kwanza ile kiatu poa, comfortable inatokanga more than €40. Imagine, alafu atavaa mwezi moja, next month atoshei. Alafu inabidi tu umenunua. So leo natafuta gumboots na ndio hizi hapa. Ebu oneni venye tunakaa tusupu. Ona hii venye inakaa supu. Yeah, lakini hii ni size 21 and she is size 23. Utu tusupu kabisa ni tudogo. Natafutia Wambui by the way, but nitachukulia Eliana pia nikipata. Pia hii ni supu. Kwanza hii ni favorite color ya Eliana. Eliana anapenda purple na pink.
Yes, na inatoka €19.95, hiyo ni €20. Yeah, pia hii si mbaya. Si mbaya, but hizi zote ni gumboots za summer. That means winter ikikuja tuta have to kutafuta tena gumboots zenye ziko footed. Huko ndani kuko na mavitu na ziko nini chini. Chini mtu anaweza tembea nazo. Oh, hii ni supu. Nita have kuchukulia hii Eliana na ni size perfect because it's size 28. Hii ni size ya Eliana kabisa. Lakini ata complain. Eliana ni wale wana complaining, oh mama, kwa nini ulinunua ya pink? So unaona zile zingine zinakaa poa ni kidogo, so tutachukua tu hii ya Eliana. So back to Wambui, juu hapa size zote ni either ni kubwa ama ni ndogo. Hii imenifurahisha but hata sijui. Itabidi nimeenda niulize pale kwa cashier, niwaulize kama wako na hii gumboot yenye niko nayo ya Eliana the same size na Wambui. Sitamchukulia size 23 juu currently anavaa size 23. Viatu zenye anavaa saa hii za summer ni size 23. Nitachukua size 24 ndio to hope atavaa hadi Herbst. Herbst ni auto. Wacha niende niulize. Tukiendanga, unaona hadi grown ups hapa kuna magumboots. Magumboots pia zina color, si kaa zile tu za home peke yake. Alafu hapa kuna maviatu za gents. Nimesema tu niwapitishie tu hivi bado kama naenda huko kwa kase watu wafuta ndio hizo hapo. Hii place iko na viatu zote yenye unataka. So, nilikuwa nataka kuonyesha viatu penye maybe ukitaka kupelekea mzee ama bro kitu mtu yutoa. Tunaona sasa hapa kuna sport shoes, kuna hizi official shoes, kila kitu yenye unaweza taka, hata kuna maupe. Unaona kaa hii? Hizi ni supu. Ya kapa. Inatoka €44.95. Mi naona tu iko tu sawa. Lakini when it comes to shoes, si watu wana taste different. Tuseme wewe uko huku majuu unaonanga kiatu ni kali, unasema wacha nibuyie msee ako home kiatu, ikifika na kuangalia ile, are you serious? Lakini wacha niwaambie, mi niliwacha kubuyia watu home vitu. Ona hii pia venye ni supu. Ona hii kiatu venye ni supu. Na inatoka €59.95. Ona venye ni supu. Alafu unabuyia msee, unaenda home, huyo msee anakosa ku appreciate. Lakini mi understand kwa sababu si taste yao. Na hapa kuna kicanvas pia kinakaa tu poa, hiyo ni €20. Alafu hapa watu official official wanaweza nunua. Sa kama sasa mzae tukienda home unapitianga kaa hapa, si unaona? Unakuta hii kiatu supu hivi, hivi ni €50. Unabuyia mzae unampelekea. Hii nayo inakaa ni kama iko na high heels. Wale wa majamaa wafupi. Hii kiatu inakuanga supu pia. Sasa hii, I think last time not 2 years ago nilibuyia bro. Na yeye kwake haoni kiatu ikiwa kali. So na yeye mzae Mr. Kimani anapenda tuupe hapa juu. Anyways, nimepata gumboots.
Yeah.
Ndio hizo. Alafu before nitoke, wacha niwaonyeshe pia wamama hamjawachwa. Hapa kuna from all ages. Alafu kuna two bags hapa. Si mnaona venye two bags tunakuanga tu expe. Hata nimeona kamoja ka €15. Juu siku hizi ukiambia mtu unaenda home, anakwambia si uniletee kakitu tu kadogo kama kabag ama ka perfume. Ui! Ndio hizo bei na unaona hata si supu. By the way, home unaweza pata saa zingine kuna mavitu poa poa. Alafu pia home, ukienda home unaweza chukulia pia mzai. Na, no, sio mzai, madhe kiatu. Unaona venye nilikuwa nakwambia hapa ziko na all ages. Kama mama yako ni ule shosho manyaga, unamchukulia yenye iko na ka heels kidogo kama hii hapa. Wacha niwaonyeshe. Wacha niwaonyeshe vizuri. Unaona hii? Sasa kama mama yako ni shosho manyaga, unamchukulia hiyo. Kama sasa ni shosho amejiitikia, unamchukulia kaa hii. Unaona? Hata kaa kuna joto atasikia tu ako sawa. Anyhow, hapa ni kwa watoto, back to the kids. Nimesema lazima nirudi hapa niwaonyeshe viatu za watoi hazikuangi cheap. Niwaonyeshe tena viatu za watoi hazikuangi cheap. Unaona €30. Sasa hizi ni zenye ziko on sale.
Kaya kaka unaona kanatoka €44.95. Nimesema tu niwapitishie tu hapa niwaonyeshe. Kaya kaka kako affordable, kanatoka 24, na nika Skechers but kako reduced, kako on sale. Alafu aka hivi, aka ni one of the most comfortable shoes. Hizi ndizo sawa watu wanavaa. Unaona ni pesa ngapi? €65. Imagine. So guys, kama mnavyoona kunanyesha. Nilikuwa nawaambiaje vile watoto huku Germany wanaweza kuembarrass, lakini hata pia sisi wazazi tuna assume kwa sababu mtoto ni Mkenya anapenda hizo vitu za Wakenya zenye tunafanya. Hiyo ni kitu moja nililearn juzi. Sio kwa sababu mimi napenda ugali na pilau inamaanisha mtoto anapenda ugali na pilau. I think hata kama they are full African, sio mixed ama something, as in wa Kenya kamili, tunafaa pia kuwapikia chakula za Kijerumani. For example, lunch wanakulanga shule, so they know the other dishes. Unaona, ndio tuache hii tabia ya kutuaibisha. Waache hii tabia ya kutuaibisha. Msee anakaa ni kama hapeangi watoto chakula. Alafu I feel like watoto wangu hawa, si mnaonanga si wakubwa. I feel like hawapendangi chakula, ama hivyo ndivyo mimi hujiambia. Lakini nimekuja kulearn maybe mimi ndio siwapeangi ile chakula wanapenda. So nimesema maybe twice per week nitakuwa naweka German dishes, naweka chakula ya Kijerumani. Tunapika chakula ya Kijerumani pia. So niko hapa super inaitwa Rewe. Nakuja kuangalia ni nini naweza fix haraka haraka. By the way, kuna time nilisema this is one of the most expensive supermarkets. It's a high-end supermarket, Rewe. Watu wako na kadi jokes, but wako na their products zinaitwa ya. Yeah, ebu ona hiyo maembe. Ona hiyo maembe venye inakaa kumwaga utamu. Lakini inatoka €1.99. Alafu pia wako na coconut inatoka pa Stück per piece €1.89. We, ke avocado, but avocado is big, but unaona hii inatoka pesa ngapi? Almost €2, hata si almost €2. Imagine. Alafu hapa kwa hii kona kuna matunda zile zinawekwa zinapendeza. Unaona ka passion fruits kamoja ni pesa ngapi? 69 cent. Kamwe kamoja tu hivi. Hizi nazo hata sijai kula lichi, sijui zinaitangwa nini. Unaonanga zile vitu unaonanga huko kwa nini na hujai guza. Juu hata hujui inakulangwa aje. Na ndio maana nasemanga wale wanaolewangwa wakiwa mavajo wanakuanga na bahati sana juu hawajui inaonja aje, so hutaki kujua inaonjanga aje. Anyways, mushene aside, ndio hizo avocado, ndio hizi maembe za bio zinatoka €2.79 na venye ni sura mbaya. Mbona zile vitu healthy zinakuanga sura mbaya? Kienyeji, I think hata ndio maana wasichana kienyeji, wacha niache. Anyhow, zutu ni tumaindi, tu sweet maize wanapenda pia. But sasa wacha tuangalie huku kwa veggies ni nini iko. But nafikira kupika waru kaa zenye tulikula kwa bishta. Guys, oneni venye nilikuja tu hivyo Germany tulikuwa tunakula hizi kama sukuma. Unaona? Hizi huku zinaitwa kohlrabi. Sasa huku hizi hii part inakaa sukuma haikulangwi. Hiki kitu kinakaa cabbage, hikio ndicho kinakulangwa. Mimi sijui inaitwa aje na Kiswahili ama Kenya mnaitanga aje. So tulikuwa tunakuja hii sijui inaitangwa aje ama hata sikuwa iona, labda ilikuwa ya masonko. Tulikuwa tunakuja tunachuna hizi mahuti za green, tunaenda tunapelekea kashia, tunamwambia ni za kupea wanyama, na saa hiyo ni sisi tunaenda kukula. Anyhow, alafu hapa kuna hizi vitu za dania, utu tu vitu unaweza jilelea kwa nyumba, twa kunini chakula, kufanya chakula zikuwe tamtamu, so unaweka kwa balcony ama kwa dirisha. We. So nimeamua nitaboil tu waru. Alafu sasa tena huku Germany kuna different type of warus. Kuna zenye unafaa kuboil sana, kuna zenye hufai kuboil sana. We, sasa unaona sasa pa 2 kg, ni pa 2 kg inatoka €3.49. Si unaona kuna za red, kuna za blue, kuna za blue na kuna za green. Hizo ni tofauti. Sasa kuna zenye unafaa kuboil sana, kuna zenye unafaa kupika soft. Sasa soft ndizo za vitu kama salad, kartoffel salad, potato salad, ama hizo zingine zinakuwa za mukimo, vitu kaa hizo. Alafu ona hizi sasa ni organic.
Organic. Sasa kabag kaka kanatoka for 79. Alafu hapa juu nikapata petersilia. Petersilia ni sijui inaitwa aje na kizungu, lakini inakaanga dania, lakini si dania. If you know, you know. Hey, hey, no, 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 you know. Anyways, wacha nikatafuta hizo vitu zingine. Niache muhahe kwa sababu hata niko off topic saa hii. Niko off topic. Wacha niache muhahe nikatafuta hizo vitu zingine. Lakini mnajuanga ile unaenda supa kuchukua ka kitu kamoja. Juu guys, hizi vitu zote nachukua hapa sikuwa nimepanga kuchukua. Ile unaenda supa kuchukua ka kitu kamoja unajipata umebeba vitu mob. Hapa nilikuwa nataka kuonyesha farmers wa kahawa venye kahawa huku inakuanga expensive. So hata kama Kenya haileti pesa vile, tieni bidii kabisa. Unaona sasa hii ndio classic na inatoka €6.49. Hizi zingine unaona ni above €10. Lakini sasa when it comes to tea, huku si kachai peke yake, tea ziko na a lot of flavors. Kuna hizi zote, hizo ni ma flavors za chai. Anyways, wacheni ninunue vitu haraka haraka, nitoke kwa super. Kama mnataka maybe sometimes nikuwe na share nyinyi some of the German recipes zenye najaribu, niambieni, alafu maybe saa zingine nikipika na watikia ka clip kadogo na waonyesha ni nini napika. Unajua pia nyinyi mkiwa home mtakuwa mnapata ma ideas za vitu za kupika. Wacha nitoke. So before nitoke, wacha ni grab some mishiri. Hizi ni mishiri ziko frozen, niende ni steam, steam, steam. Zikuwe ka vegetable kwa hiyo recipe yenye napika. Yes. By the way, ja sigara zimewekwa kwa kashia kwa sababu hufai kununua bila ID. Alafu zinakuanga na mapicha scary scary. We, lakini wavutaji ndio wengi.
So guys, as you can see bado kunanyesha. Na hata sina mwavuli na sina stress. Sababu lazima tukule, lazima watoto waende wachukuliwe. So next nataka kwenda hapa kuchukua nyama. Nika it's kind of a butchery, but si eti inahangiwangwa huko manyama huko juu kama zile za Afrika. Yeah, it's more of a German butchery. So tutaenda hapo tuchukue nyama, tutachukua minced meat. Mnaitanga minced meat lakini bado inaitwa ground meat. So nitawaonyesha kama nitaitikishwa, si mnajua huku nakuanga shida sana hizi stories za kurekod. Halafu kwa hiyo video ingine maybe nitaonyesha nimepika nini na how ime turn out kukua. Hivyo ndivyo nilikuwa nawaambia. Sasa wacha niingie hapa kwa nyama. Kwa hapa una push tu, alafu sasa unaingia, alafu ndio unapata nyama hapa. Yeah, hello. Hello. Si ndio unaona ile nyama pale. Ndio nilikuwa nakwambia ndio ile. So,
So wacha niwaambie nataka kupika nini. Ile kitu nataka kupika ni boiled potatoes, waru, alafu kuna hii meatballs, alafu nitengeneze veggies na mishiri, alafu nitengeneze ka sauce, ka brown.
700 gemischt Hackfleisch.
Huku Germany tunakaita karam sauce, unajua kadhufu. Kadhufu pia Wajerumani wanapenda kadhufu.
Kommt Rind und Schwein.
So hapa nachukua ground meat, lakini nitaenda niweke makeup ikuwe tamu nitengeneze meatballs.
So ist gut.
Und sonst noch?
Nee, das war's. Nimenunua kanyama 720 gram, nikalipa €7.13. Imagine. Imagine kanyama na ni ka minced meat. Economy ya Germany itatuonyesha maneno.